Ulipokusudiwa kufika, naona ukifika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo vita yoyote unaiona katika maisha yako ni kile ulichobeba. Hapa Yesu alipozaliwa, mamajusi wa mashariki walipoiona nyota wakaanza kuielekea, wanataka kumuona huyo aliyezaliwa, maana nyota walioiona haijawahi tokea hata siku moja. Ni mtu wa tofauti, aliyezaliwa ni nyota ya kifalme. Hii nyota inaonekana inang'aa kuliko nyota zingine zote. Ina maana ni hatima iliyokuja yenye utukufu unaong'aa kuliko hatima nyingine yoyote. Lakini mamajusi wakajikuta wanaingia nyumbani kwa mfalme Herode, na ikumbukwe ya kwamba Herode alikuwa ni adui anayetafuta kumuua nani? Kumuua Yesu. Baada ya hapo, Herode akawaaga majusi akawaambia, nendeni mkaangalie, mkamtafute mtoto, mkimpata mje kunipa taarifa na mimi nije kufanya nini? Kumsujudia. Lakini mamajusi wakaonywa na malaika ya kwamba wasirudi tena wapi? Kwa Herode. Herode alichokifanya, aliuliza ule muda ambao mtoto amezaliwa, wakaambia kuanzia miaka 2 kushuka wapi? Chini. Herode akaanza kuua watoto wote chini ya miaka mingapi? 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna kitu watu hawatambui. Kuna watu usiku wanazaliwa, kuna watoto walikufa hospitalini kwa ajili yao. Shetani anakutafuta wewe, lakini anafanya nini? Anahisi labda atakuwa ni huyu hapa, anaua huyu hapa, lakini kumbe akawa anaua watoto ambao sio nini, sio sahihi. Aliyo sahihi akaachwa. Kwa sababu gani? Ana jukumu kubwa la kuja kufanya duniani kutokana na kile alichofanya nini, alichobeba ndani yake. Kwa hiyo vita yoyote unayoiona katika maisha yako haijaanza leo, ilianza toka siku unazaliwa. Kuanzia unazaliwa kuna vita zilitokea. Wazazi wengi walipata shida wakati wa kujifungua, wazazi wengine walikufa wakati wa kujifungua kwa sababu tu ya mtu huyu mmoja aliyebeba hatima kubwa duniani. Lakini wazazi wengine waliwazaa watoto wakiwa njiti, watoto walikuwa bado wakati wao kufanya nini, wa kuzaliwa. Lakini Mungu akasema hata kama wakati bado, kwa sababu ya ukubwa wa hatima alionao huyu mtu lazima atoke, na akitoka hawezi kufa, lazima awe hai. Mungu akaihifadhi hiyo hatima ikawa hai. Lakini hiyo hatima utagundua kitu kimoja, watoto wengi wenye hatima kubwa katika kukua kwao hawajakuwa kikawaida, wamepita kwenye vita nyingi katika maisha. Wengine wamepita kukataliwa, wengine wamepita kufukuzwa, wengine wamepita katika mapito aina mbalimbali kwa sababu ya ukubwa wa hatima waliobeba. Hatima yako inaamua aina ya vita itakayokuja kwako. Mtu yoyote mkuu aendi kikawaida kwenye hatima, kwa sababu hatima yako imekutangulia. Kwa sababu gani imetangulia? Mungu alishasema kabla sijakuumba na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Kwa hiyo wachawi wanajua yule mtu ambaye Mungu amemfanya. Shetani anajua yule mtu aliyekuja duniani, Mungu alishamtangaza, Mungu alishamfanya. Wanachoanza kufanya ni kupigana na wewe, ni kupigana na vitu vinavyokuzunguka. Wanapigana na watu wako wa karibu, wanawafanya kuwa maadui kinyume chako, wanapigana na uchumi wako ili usiweze kufanikiwa. Hayo yote yasikuogopeshe. Una kitu kikubwa umebeba wapi ndani yako? Huo ni udhihirisho ya kwamba kilichopo ndani yako ni kikubwa. Haijalishi vita inayotokea. Watu wakuu wote hawatokei kwenye vita ndogo, wanatokea kwenye vita kubwa. Yeyote aliye mkubwa leo ana majeraha katika maisha yake ambaye akianza kusimulia utagundua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida, kuna kitu cha tofauti kiko ndani yake. Kwa hiyo sikia nikwambie jioni ya leo, nimekuja kuletea habari ya kwamba usiogope chochote unachokiona, usifanye nini? Usiogope. Maadui wote unaoona usiogope. Haijalishi kuna ugumu wa kifedha, usiogope. Wewe ni mkubwa kuliko fedha, wewe ni mkubwa kuliko dhahabu, wewe ni mkubwa kuliko vita yoyote ile. Chochote kinachotokea leo ni kwa sababu ya ukubwa wa jukumu lililoko ndani yako. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, Mungu anaenda kufanya turning point, anaenda kugeuza maadui zako, wanaenda kusaidia hatima yako. Wale waliokuchukia wanaenda kukubeba tena kwa upya, wale waliokukataa wanaenda kukukubali tena. Tunakumbuka Farao. Farao alitafuta kumuua Musa katika taifa la Misri, lakini Musa yule yule aliyetafuta